Naitwa Apostle Johaness John. Karibu. Leo nina somo zuri sana ambalo nimeliandaa kwa ajili yako. Leo tunaenda kuangalia tabia 12 za watu waliofanikiwa sana hapa duniani ambazo hutakiwi kuzikwepa kama na wewe unataka uwe miongoni mwa watu ambao mpaka leo wamekuwa ni mabilionea wakubwa sana hapa duniani. Tabia namba 1 ni kwamba lazima ujue unatafuta nini kwenye maisha yako. Kujua unachotafuta ndo tiketi ya kwanza na namba 1 ya kujua unaelekea wapi. Kwa sababu ni ngumu sana kujua unaelekea wapi kama haujui unaelekea wapi na unataka uwe nani. Lakini kitu cha pili ambacho lazima ukijue ni kwamba lazima utengeneze ujasiri wako na ujiamini. Build your self confidence. Watu wengi kwenye maisha wanataka wafanikiwe, lakini hawana ujuzi, hawana mwelekeo, hawana maneno ambayo yanawatengeneza wao wajione washindi hata kabla ya kuwa washindi, wajione kufanikiwa hata kabla ya kufanikiwa. Kwa hiyo nataka nikuulize wewe, kwenye maisha yako huwa unajinenea nini? Unajiwazia nini? Unajitamkia nini? Na unajiona nani? Kumbuka kuna watu wameendekeza imani zisizofaa ambazo zimekuwa ni chanzo cha maumivu kwenye maisha yako. Kwa mfano, unaacha kufanikiwa unahisi kwa sababu elimu yako haitoshi. Lakini wangapi ambao hawakuwa matajiri, wamekuwa matajiri na wakati hawajasoma? Ni mabilionea wangapi ambao wameacha shule lakini sasa hivi ni mabilionea? Na wewe usije ukatumia hicho kigezo cha elimu, kigezo cha familia ulikotoka, kigezo cha kiwango cha fedha ulichonacho, kabila yako au historia ya maisha yako kuwa ni kizuizi cha utajiri na mafanikio yako. Lakini tabia ya tatu, lazima uwe na tabia ya kuanza kidogo kidogo. Usiwe ni mtu ambaye hautaki kuanza kidogo kidogo. Watu wengi waliofanikiwa hapa duniani ni wale watu waliojua kwamba ni kupitia kupanda mbegu moja unaweza kuvuna magunia na magunia ya mbegu nyingi nyingi. Kwa kumbe, unapoweza kuwa tayari kuanza na kile kidogo ulichonacho, ina maana utaweza kupata matokeo makubwa. Unachotakiwa kwamba ni kuamini kwamba bado hujachelewa kuanza. Unaweza kuanza leo, lakini kadri unavyozidi kusogea, kusubiri, utakuja uchelewe. Lakini pia anza kuweka akiba kidogo kidogo. Anza kuweka pesa. Chagua kuweka pesa unayotaka. Ujue ni pesa kiasi gani unataka, na ile pesa iweke, iandike sehemu, jue mimi baada ya miaka kadhaa nataka pesa kiasi fulani. Lakini pia lazima uwe tayari kuacha matumizi yasiyo ya lazima, kwa sababu unapokuwa na matarajio ya watu ya kufanikiwa, ya kuwa mtu mkuu, lazima muda mrefu, lazima muda mwingine uwe tayari kuungana na watu waliofanikiwa, uwe tayari kuwavuta watu waliofanikiwa, uwe tayari kujifunza kwa watu waliofanikiwa, wanafanyaje, wanastawije, wanapataje matokeo, na wewe una uwezo wa kutumia mbinu zile zile na ukapata matokeo makubwa. Kinachohitajika ni kuongeza ubunifu, ujuzi na utundu zaidi. Lakini kitu cha nne, fanya mambo kwa ubora. Watu wengi kwenye maisha hawapati matokeo kwa sababu matokeo ya vitu wanavyofanya havina ubora. Kwa soko linakuwa si la uhakika. Watu kuwa consistency kwenye kununua vitu vyako hawawezi wakaendelea kununua. Mtu akichukua kimoja anaenda analalamika na kutangaza vibaya. Sasa unapoongeza thamani utawavutia watu wengi. Lakini kitu cha tano, usigairishe mambo kwenye maisha. Watu wengi kwenye maisha ambao mpaka leo wanakosa matokeo ni wale watu walifanya kidogo au walianza kwa speed, lakini baadaye mpaka leo wamekata tamaa, hawaendelei, hawana mwendelezo. Na wewe ili upate matokeo makubwa lazima ufanye kidogo kidogo, lakini kwa mwendelezo, hatua kwa hatua. Zingatia mambo gani? Cha kwanza, chukua hatua kwa kuanza leo, kupachika leo wazo lako kwenye kazi, kwenye system, kwenye kulifanyia kazi. Lakini cha pili, eneo la kujenga uwezo wako wa kutogairisha mambo. Lazima utengeneze mindset yako. Tengeneza ni kitu gani sasa ukifanye tena kwa mwendelezo. Lakini pia cha tatu, jiulize kwamba ni mada baada ya miaka mingapi unataka uwe umefika hatua fulani kwenye maisha. Lazima upange muda mrefu, kama ni miaka 10, 20, 30, unataka uwe wapi? Na kama unataka uwe wapi, leo umeanza kupanda mbegu gani? Unataka uje uandike vitabu 1000 kwa mwaka, leo umeanza na nini? Unataka uje uwe bilionea, leo umeanza kufanya nini dakika hii ninayozungumza? Kumbuka, usipofanya dakika hii, kesho huwa haijulikani. Leo yako ndo siku pekee ulionayo kwenye maisha. Lakini kitu cha sita, jenga uwezo wako unaotakiwa kwenye kila unachokifanya, kwa sababu matokeo ni unayoyapata kwenye maisha ni majibu ya uwezo unaoujenga. Ndio maana ukifuatilia bilionea na mwanzilishi wa magari anaitwa Ford, aliwahi kusema hivi kwamba unapoishi maisha, uwe na miaka 20, uwe na miaka 80, kama haufanyi kitu cha maana hapa duniani, kama haujengi uwezo juu ya kitu, hauongezi ufahamu juu ya kitu fulani, ni kama umeshazeeka na unategemea kufa tu. Kwa hiyo leo ukiweza kuwa unasoma vitabu, ukiwa unaacha imani zinazokuzuia, ukiwa tayari kulipa gharama kwenye maisha na kuseti mikakati ya kuongeza ujuzi wako, na kupa uhakika utafanikiwa na kuandama na pesa na utajiri na mafanikio kibao hapa duniani. Lakini kitu cha saba, lazima uwajibike juu ya maisha yako 101%. Hicho ni kitu ambacho lazima uwajibike. Maisha yako yafanikiwe ni wajibu wako. Maisha yako kufeli ni matokeo ya maamuzi yako mwenyewe. Hakuna mwanadamu yeyote utamlaumu kwamba kwa sababu alinishauri vibaya nimefeli. Hapana. Ni wewe mwenyewe umepewa akili ya kujaji, je, maamuzi haya ni yakubali au ni yakatae? Kumbuka, mwanadamu amepewa vitu vitatu vya msingi. Amepewa mwili, amepewa roho na amepewa nafsi. Ndani ya nafsi umepewa vitu vya muhimu vitatu: hisia, maamuzi, lakini pia umepewa akili. Sasa usipoweza kugundua kwamba ni kipi cha kupokea, kipi cha kuacha, kipi cha kuchukua maamuzi magumu, kipi cha kupuuza, duniani hapa unaweza uwe ni msindikizaji wa mafanikio ya watu wengine. Usikubali kila siku. Kumbuka kuna vitu kwenye maisha vinasababisha mtu asifikie malengo yake kwenye maisha, akate tamaa, azidi kutopata matokeo 100% na kutowajibika kwenye maisha yake. Ni pale inapotokea akaendekeza hivi vitu vitatu. Inawezekana unaendekeza visingizio, inawezekana unaendekeza lawama, inawezekana unaendekeza kutegemea watu wengine. Sasa usipopata matokeo kwa watu wengine, usipofanyiwa kitu fulani, unakuwa na visingizio, lawama. Utashangaa watu, unalaumu serikali, unalaumu Mungu, unalaumu wazazi wako, unalaumu kila kitu. Maisha ya vile hayawezi yakakupa matokeo zaidi, utazidi kuwa chini na mtu anayekokota mkia hapa duniani. Lakini kitu cha nane, tengeneza na jenga na nidhamu yako binafsi. Watu wengi kwenye maisha wanahisi kwamba matokeo ya maisha yao si nidhamu wanayoiweka, lakini leo ukiwa na nidhamu ya hizi vitu viwili, nakupa hakika utapata matokeo. Nidhamu ya kwanza unayohitaji ni nidhamu ya muda wako. Lazima upange siku yako kwa vipaumbele. Siku yangu naianzaje? Leo naanza asubuhi yangu kwa nini? Kwa kufanya nini? Mfano, unataka ufanikiwe, lakini asubuhi yako unaianza kwa taarifa zinazokukatisha tamaa. Let's say uko tayari kusikiliza taarifa za habari ambazo zinakuvunja moyo. Mfano, kuna ajali imetokea, imeua watu 1000. Ni asubuhi tu na mapema umeamka. Sasa ina maana ile itakuondoa kwenye nidhamu na focus kwenye maisha. Lakini pia lazima uwe tayari kutopoteza muda wako kwenye kufanya vitu visivyo na maana. Siku yako umeipangiliaje? Asubuhi, mchana, jioni inaendaje? Unaingiza nini? Unafanya nini? Unapanga mipango gani? Kwa muda gani ili uje upate matokeo gani? Nidhamu ya kuwa focused kwenye kile kitu unachokifanya ndio itakufanya utoboe na kuwa mtu mkubwa hapa duniani. Lakini pia angalia nidhamu yako ya pesa. Pesa yako unaiheshimu kwa kiasi gani? Matokeo ya maisha ya watu hapa duniani na utajiri wao ni kulingana na nidhamu wanaoiweka kwenye pesa wanaoipata, kwa sababu pesa ambayo hujaipata hiyo sio pesa yako. Ile ulioipata unaibudget vipi?
Cha kwanza hicho kitu lazima ujue. Unawekaje akiba? Unaachaje matumizi yasiyo na mpangilio? Unaepukaje mikopo isiyojenga? Let's say unanunua kitu kisicho na maana, unanunua redio kubwa, unanunua sabufa kubwa. Upo tayari kununua godoro kubwa kuliko kawaida, lakini unaacha vitu vya msingi kama kununua kiwanja, Kama kununua labda pikipiki ya kuanzisha biashara fulani. Lakini pia lazima uwekeze pesa yako. Usipowekeza pesa yako, ina maana unakoelekea ni kubaya sana hapa duniani. Maisha yako lazima ifikie hatua uwe na uchungu wa maisha yako kwa kujenga nidhamu. Lakini kitu cha tisa, tumia kanuni ya 80 kwa 20 kila siku ya Mungu. Kumbuka kuna mwandishi mmoja na mtaalamu wa mambo ya maamuzi na uchumi kwenye maisha anaitwa Pareto. Aliwahi kutoa kanuni inasema hivi kwamba 80% ya matokeo yako katika maisha yanategemea 20% ya mambo unayoyafanya kila siku. Lakini watu waliofanikiwa ni wale watu ambao wanaweza kujua mambo 20% tu yanayowapa matokeo 80% na kutumia muda wao mwingi kwenye hayo mambo 20%. Unachotakiwa pale ni kufanya nini? Zingatia kuwa na focus ya msingi, kwamba una focal point ipi, lengo mahususi ni lipi, lakini je, maeneo gani yanakupa matokeo makubwa, au tunasema ni key result areas, maeneo gani unapata matokeo makubwa. Lakini cha tatu, jiulize kwamba je, ni vitu gani vya muhimu na vitu gani ni vya haraka? Kuna vitu kwenye maisha hapa duniani, kuna vitu ni vya muhimu lakini sio vya haraka. Kwa mfano, kuandika kitabu ni kitu cha muhimu lakini sio haraka. Kusoma kitabu ni kitu cha muhimu lakini sio haraka. Kuanzisha biashara ni kitu cha muhimu lakini sio cha haraka, utapata matokeo haraka. Lakini nataka nikwambie kuna vitu ambavyo sio vya muhimu lakini ni vina uharaka. Let's say ni mtu ambaye unapenda kufuatilia kipindi cha udaku sehemu fulani, labda kwenye redio, labda kwenye TV. Sasa hicho ni kitu ambacho kinahitaji uwe haraka kukifuatilia kisije ikapita, lakini hakina umuhimu. Lakini hapa duniani pia kuna vitu ambavyo ni sio vya muhimu wala havihitaji sio vya muhimu na sio vya haraka. Hata ukiviacha havina umuhimu na havina uharaka. Kwa mfano, unapenda kusoma message kila wakati kwenye magrupu, unapenda kuchati, yaani unakuta ni kitu ambacho sio cha muhimu na hakina cha haraka. Hata usipokifanya hakina athari. Ukikifanya kinakuumiza. Sasa kitu kingine pale, lazima ugawe majukumu yako. Gawa majukumu yako. Nikiwa na maana gani? Kumbuka majukumu yako ili yaweze kutimia, yaweze kupata matokeo makubwa, lazima ugawe majukumu. Naanza na nini? Kwa sababu lazima ifikie hatua uweze kufuatilia. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Brian Tracy aliwahi kusema hivi kwamba lazima umle chura wako kwanza. Akiwa na maana gani? Kwamba wakikuletea sahani ya wali wamemweka chura, kwanza mle chura yule, na kwenye kumla chura kwanza yule mkula chura ambaye ni mbaya kuliko wote, lakini umle kwanza, lakini mle chura yule ambaye ni mkubwa kuliko wote. Akiwa na maana gani? Kama ni kazi yoyote, tafuta ile kazi ambayo ni kubwa kuliko zote, lakini ina matokeo makubwa. Chukua ile ambayo ni kazi ni mbaya, lakini ina matokeo makubwa, kwa sababu kazi zozote ambazo ni za msingi huwa hazifurahishi, lakini ni za muhimu. Fanya hizo kwanza. Lakini kitu cha 10, usiruhusu tabia fulani kukata tamaa maisha yako, kukatisha tamaa maisha yako. Kuna watu kwenye maisha tabia zimekuwa ni kikwazo kikubwa sana. Ili usikate tamaa, zingatia haya mambo kwanza. Kwanza tengeneza utaratibu wa kulimbikiza vitu, mlimbikizo vitu taratibu, unafanya taratibu, au tunasema ni compounding effect. Lakini kitu cha pili, kuwa na mwendelezo, consistency kwa kile kitu unachokifanya. Na ili uwe na mwendelezo, fanya hivi vitu, acha kutafuta sifa. Lakini pia kwa kile kitu unahitaji uharaka. Sio kila kitu unahitaji uharaka. Kila kitu, muda mwingine kuna vitu vinahitaji kutumia muda fulani kwenye maisha ili uvitimize.
Kwa hiyo kumbe lazima ujue, hata kama kuna system za mwendo kasi, kuna system za internet, kuna system za automatic na manual, lazima ujue kwamba sio kila kitu ni automatic, kuna vingine ni manual. Sio magari yote ni automatic, sio magari yote ni mwendo kasi, sio internet yote ni 5G. Hapana, kuna vitu vinahitaji uende taratibu. Lakini jiulize hapa kwamba je, ulishawahi kufeli? Ni vitu gani vilikufanya ufeli? Je, huwa unamsikiliza nani kwenye maisha? Kwa sababu matokeo ya kufeli ni kuwa, je, ulipofeli ulijenga idea gani? Lakini je, unawasikiliza watu gani kwenye ushauri wa maisha yako? Kumbuka kuna watu aina tatu ambao hawa usipokuwa makini unaweza uangukie pua na upotee kabisa, na uwe ni mtu anayefeli na kukata tamaa kila siku. Wa kwanza ni mtu yule ambaye alijaribu kufanya akashindwa kabisa, na huyo anaamini kwamba hakunaga kufanikiwa na kitu fulani hakiwezekani. Huyu akikushauri ni hatari. Muda mwingine sio kusema ana nia mbaya na wewe, lakini kumbe anachokijua ni kwamba huwa haiwezekani kitu fulani, biashara fulani haiwezekani, kazi fulani haiwezekani, huduma fulani hata ufanyeje haiwezekani. Lakini wa pili ni wale watu ambao walishindwa wakafeli, kwa wanataka wawavute wengi waingie kwenye mkumbo wao ili wao wasidharaulike kwamba kwa nini walishindwa. Lakini watatu ni wale watu ambao wana wivu juu yako kwamba hawataki na wewe ufanikiwe, wana roho mbaya juu yako, na wewe wanataka uwe ni miongoni mwa watu ambao watafeli. Kwa hiyo yeye malengo yake ni kukushauri ili uanguke, malengo yake ni kukukatisha tamaa. Kwa hiyo lazima uwe makini. Lakini kitu cha 11, lazima ufanye maamuzi bila woga. Ili ufanyeje maamuzi bila woga? Lazima kwanza ujue kwamba unalenga kwenye fursa yenyewe. Kila fursa inayokuja usije ukaikosa. Kuna fursa kwenye maisha zikishapotea zimepotea. Lakini kitu cha pili, lazima uwe tayari, kuwa tayari kutodumaa. Stagnation, usidumae, fanya maamuzi, kwa sababu hizo ni hasara zitakazotokea usipofanya maamuzi magumu, utadumaa. Lakini pia usikubali kuruhusu msongo wa mawazo kwa sababu ya kushindwa kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo kumbe kuna hasara tatu ambazo utazipata. Utakosa fursa za muhimu, utadumaa kwenye kila kitu unachokifanya, lakini utakuwa ni mtu mwenye stress na msongo wa mawazo kila kukicha. Sasa nataka nikufundishe kitu hapa. Kuna mambo kwenye maisha yanahitaji mabadiliko na maamuzi magumu, lakini hayo hayo kuna mambo ambayo yatabadilika yenyewe na kuna mambo yanahitaji wewe ushiriki. Kwa mfano, jua kuzama linabadilika lenyewe, masaa kusogea yanabadilika yenyewe, hali fulani fulani fulani, majira fulani yatabadilika yenyewe, kupwa na kujaa kwa bahari kutafanywa kwenyewe, hakuhitaji wewe uingilie kati. Lakini kuna vitu usipofanya wewe havibadiliki. Kama wewe usipoanzisha biashara, usiposoma kozi fulani, usiposoma elimu fulani, usipopata ujuzi fulani, hakuna kitakachobadilika. Kumbuka, kila maamuzi yoyote unayoyafanya hapa duniani kuna gharama lazima uzijue. Kuna gharama ya muda, kuna gharama ya pesa, kuna gharama ya nguvu. Lakini pia faida ya maamuzi yako ya leo magumu ni kubwa kuliko hasara utakayoipata unapopuuza kufanya maamuzi kwenye maisha yako. Leo nataka uwe ni mtu ambaye usikubali kuja kuwa ni mtu mwenye kupata hasara na kujilaumu maisha yako yote kwa sababu uliacha kufanya maamuzi fulani. Ukifuatilia watu walio makaburini ambao mpaka leo wanateseka na kujihukumu, hukumu yao kubwa ni kwamba kuna vitu walitamani wavifanye wakiwa hai, lakini wakaacha kuvifanya. Sasa wapo gerezani wanalia, wanaomba kwamba kwa nini wasingerudi kuvifanya. Lakini kitu cha 12 na cha mwisho kabisa ambacho lazima ukifanye kama unataka uwe tajiri, ufanikiwe, uwe bilionea, uwe mtu mkubwa, lazima uwe ni mtu mwenye lengo mahususi kwenye maisha. Focus kubwa kwenye maisha yako ni nini? Unalenga nini? Kwa sababu kuna wataalamu mbalimbali wameeleza hicho kitu. Kuna mmoja anaitwa Steve Jobs. Yeye ni mwandishi maarufu wa vitabu, lakini pia ni mkufunzi mkubwa na tajiri mkubwa duniani. Yeye alisema hivi kwamba Lengo lako mahususi ni uwezo wako wa kusema hapana kwa vitu vinavyochangia kutotimiza lengo lako kwa muda huo. Kuna vitu kwenye maisha visivyochangia kufanikiwa, visivyochangia mafanikio yako au vinavyochangia kufeli kwako. Hivyo ni vitu ambavyo usivipe ruhusa. Sema hapana. Kuna mambo mawili utayakuta kwenye maisha, usipokuwa makini yatakufanya uje kufa maskini. Mambo hayo mawili ni yapi? Kwanza ni vizuizi na vishawishi vibovu, tunasema ni distractors and bad influence. Je, ni watu gani wanakushawishi au ni vitu gani vinakushawishi kwenye maisha ambavyo mpaka leo vimekufanya usifanikiwe? Kuna vitu labda kupenda starehe ni kitu ambacho unajua hasara yake ni kubwa, lakini huwezi ukajizuia. Lakini kuna vitu ambavyo ni kweli vinakuja kama asali, ni vitamu. Let's say kuna mtu anakuja na idea nzuri ya kibiashara. Sasa badala ya kufocus kile kitu chako ambacho ulikuwa unakifanya, unahamia kule. Kumbe ameenda kukuangusha na kupotea kabisa. Jambo hili liliwahi kunitokea kwenye maisha yangu nikiwa mfanya biashara, nikiwa na focus. Kuna mtu alikuja akaniingizia wazo la biashara. Kwa kunieleza nikaona yes, ni kweli, lakini nilivyomfuata tu nilikuja kuingia na hasara zaidi ya milioni 50. Na wewe nataka nikwambie, usipokuwa na focus kwenye jambo unalolifanya leo, utakuja kulipa gharama ya hasara kubwa sana baadaye kwenye maisha yako. Lakini pia jiulize, je, kuna hali gani na tabia gani ambazo zimekuwa ni vizuizi vikubwa kwenye maisha? Tabia zinapozidi kuwa kubwa zinatengeneza addiction kama mvuta sigara vile. Sasa jiulize, je, ni tabia ipi ambayo lazima uishinde ili upate matokeo? Lakini pia jiulize, ni tabia gani umejaribu kuiacha lakini imekuwa ni kizuizi kikubwa cha maisha yako? Lakini jiulize, je, ufanye jambo gani ambalo utalifanya kwa mwendelezo mkubwa mrefu, ni la muda mrefu, lakini kila siku lifanye kwa mwendelezo ambao litakuja kukupa matokeo makubwa sana hapa duniani. Lazima ifikie hatua uelewe kwamba matokeo ya maisha yako yanahitaji focus. Nguvu yako ya kufanikiwa kunahitaji maamuzi magumu na kutokata tamaa kabisa kwenye maisha yako. Leo unaweza kuwa mtu yeyote, muda wowote, dakika yoyote. Ukizingatia haya mambo 12, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.